Ilianzishwa na wazazi wetu mwaka 1963. Alafu tukaendelea na mambo yetu ya kuendesha kilimo mpaka mwaka wa 1994. Hapo ndio wenyewe walisema wanataka kugawa hiyo shamba. So wakaamua eka moja ipewe Nairobi ambaye ni block 118. Eka 5 ya kilimo ikapelekwa upande wa Mavoko. From there wazee wetu wakaenda kudidimia, uzee na ugonjwa. Mwaka wa 2009 tukaona fahamu yetu yaendelee vizuri, tukaandika barua kwa Commissioner wa Cooperatives ndio tuombe usaidizi aje kutusaidia vile tunaweza endesha shamba letu, maana tulikuwa na properties mingi. Commissioner alituma mtu kutoka Thika akaja akafanya audit. Baada ya kufanya audit, baada ya mwezi moja tuligundua ya kwamba tumewekwa under liquidation ama fahamu yetu imechukuliwa na serikali. Tulienda kotini, koti ikatoa amri hiyo liquidation haikuwa legal, manake ukiweka mtu kwa liquidation ama farm inakuanga iko na madeni ile ambayo tunataka kulipa. In our case, Drumvale haikuwa na makesi, haikuwa na madeni, na kwenda kotini tukapewa court orders, liquidation iishe. Na kuna CS moja anaitwa Peter Munya ambaye hayuko kwa serikali sasa, lakini anamshukuru sana, maanake ndiye aliona hii ni ukora imefanywa na wakuu wa serikali upande wa cooperatives. Akasema hiyo liquidation iondolewe na ikawekwa katika Kenya Gazette na ikaondolewa mwaka wa 22.
Jane Nduku. Mi ni member wa Kamulu, na venye tulianza hii shares ilikuwa mababa zetu, na wakaanza hizo shares. Kwanza walikuwa wanapeleka ng'ombe ndio wapate share. Kutoka hapo tulikuwa tunaenda Kamulu tunapatiwa vitu, pesa, na tangu hiyo wakati tangu 85, tangu hapo hatujapata kitu, na wazee wamekufa wote kabisa, tumebaki watoto wao, na watoto wao wanafuata na wamekufa. Sasa tunauliza mali yetu ilichukuliwa na mtu na akauza, na sasa hatuna. Si umeona wazee hapa wanaenda wakongwe wanafuatilia, hakuna. Tukienda mkutano Kangundo hatuna kitu, tunaenda tunarudi bila kitu, wazee wanarudi wakilia. Sasa mi nauliza serikali itatusaidia aje juu ya hiyo shamba yetu ya Kamulu? Tunasikianga ishauzwa, mali mingi zauzwa, kulikuwa na ng'ombe hakuna. Mkiuliza hata sijui ni karibu watu wapikwe, unaona. Na sasa hata ukiangalia watu wote wako hapa, hawa wote wengine ni wanjukuu wa hao wazee na wengine ni watoto wao na hawana kitu. Nakwambia hata ukiangalia hivyo hivyo,
Sio ya.
no, ukiangalia hivyo hawa watu shida ni mingi. Hebu ona huyu mama ametoka hapa, anaenda hivyo, anaenda hivyo, hata hajui mbele, hata hajui nyuma. Na wengine hapa unaona kama huyo anaenda kwa mtu anakopa fare akuje nayo.
So mnauliza wasaidia aje?
Serikali sisi tunataka itusaidie kwa hiyo mashamba yetu, ndio tuone kama tutafaidika, angalau tukatiwe mashamba na iko na shares, tupatiwe pesa zenye zinauzwa hizo mashamba zinawekwa kwa banki. Watu waache kwenda kujipenda wao wenyewe, na wanauza wanatutangaja. Wakati mwingine tutawapea. Kwanza wakati tulikuwa Kangundo, tulikuwa tukiwa tutakuja wazee tupatiwe pesa, tuchinjiwe ng'ombe. Kufika hivyo tulikunywa maji kama hii. Kukunywa maji hivyo tukaambiwa twende, hakuna kitu. Wazee wakatoka hapo. Kwanza niliona mama mmoja mzee akilia machozi katoka. Sasa ndio nauliza serikali, wazee kama hao walie hivyo machozi itoke. Mnajua kuna laana ya Mungu, laana ya Mungu na ni mbaya kabisa, inaweza kukujia wewe na ujui ni nini, unakufa. Na hiyo mali yote yako ulikuwa unachukua bila halali, yote imekuishia. Kwa hivyo sasa sisi tunasema serikali itusaidie na itupatie hizo mashamba zetu, ndio tuwe tunakaa, ama mtu auze atafute mahali pengine akae.
Majina yangu ni Matthew Mutua Wambua.
Ni memba wa Drumvale tangu ianze, lakini ina matatizo. Kwa wakati uliopita Drumvale ilikuwa ikifuga ng'ombe, kuku, mbuzi na kondoo, na tulikuwa tukipewa kiasi fulani kila mwaka, lakini tangu zile ng'ombe ziuzwe na mbuzi na kuku na kondoo, mambo yamekaa kimya kimya mpaka sasa, hatupati chochote. Tumeteseka kwa sababu hatupati chochote sasa. Wakati huu hakuna mapato yoyote ambao tunayapata. Wakati uliopita tulikuwa tukipata dividend. Ng'ombe zinauzwa, maziwa yanauzwa, kuku zinauzwa, mayai yanauzwa. Lakini wakati ng'ombe zilimalizika, mbuzi na kondoo zikamalizika na kuku zikamalizika, wakati huu hatupati chochote. Tunakaa tu na tunajua kwamba famu ile ni ya wakulima wale waliotoa fedha wakainunua. Serikali inaweza kutupatia usaidizi, kampuni yetu ianze kustawi kama ilivyokuwa zamani. Tulikuwa tukipata dividend kutoka kwa mazao yale ya ng'ombe, lakini wakati huu hakuna ng'ombe, hakuna mbuzi, hakuna kondoo, hakuna kuku. Imekuwa ni kama zaidi ya miaka 20 bila kupata chochote, na hatutaki society yetu imalizike.
Kutoka hapo, ile challenge tunaye kubwa, former liquidator alikataa kurudisha records zetu, akiclaim ati tulienda kwa shamba tukaiba documents tukafanya 1 2 3. Hata wakati moja, wakati tulienda kwa National Assembly kwa Lands Committee, aliulizwa ulienda kuripoti kama ofisi yako ilivunjwa? Akasema hakuripoti, ni kuambiwa aliambiwa. So akaambiwa awachane na hiyo story, ni story ya uongo, arudishe mali yetu. Kwa hivyo kufikia hapo, tunaomba rais wetu ule ambayo tunamwenzi sana, tunamshukuru sana, ahurumia hawa wazee wa Drumvale. Wengine wameaga wakingojea mali yao, wengine ni wagonjwa, wengine wako na njaa, na mali yao imeshikiliwa na mtu mmoja ambaye ni mfanyikazi wa serikali. Na ndio nauliza kwa serikali, kuna ule mtu ambaye ako juu ya sheria, yani koti ikitoa orders hawezi kafuata. So tunaomba rais wetu, na tunajua kwa hakika atatenda, atasikia hii neno naende atuondolee huu former liquidator. Maanake sasa anasikia anaangalia hii kiti ya commissioner wa cooperatives, na akiingia hapo amemaliza cooperatives mingi sana, na upande wa DCI wanajua, upande wa NIS wanajua. Kwa hivyo mtu kama huu, kwa vile rais anataka aondoe maofficials wale corrupt, huyu akuwe ni number one. Bado ameendelea kuenjoy matunda ya serikali, na yeye ndio amevunja cooperatives. Cooperatives tunaambiwa tuungane pamoja, tusaidiane, lakini sasa kama tukiungana, kama huyu anakuja kuharibu na kuvunja, hata hapo serikali tunaona haitutendei wema. Tafadhali William Ruto, rais wetu nakupenda, tuangalilie mambo ya Drumvale, tutashukuru sana. Court order, wakati aliingia kwa liquidation alianza kuuza mashamba, mashamba ambayo haikuwa yake, ilikuwa ya Drumvale. Wakati aliuza, tulienda kotini tukasimamisha, lakini yeye akakataa na akaendelea bado kuuza. Property ile ameuza so far, ile tunajua ni worth 700 million, na hizo rekodi zote ziko kwa koti, hata valuation na kila kitu. Ile tulikuwa tunajua, kuna zingine mingi aliuza na hatujui, na ndio tunaomba serikali, manake ina mkono mrefu, wafuatilie, wapambane na huu mzee. Uamuzi wa koti ulikuwa liquidation isimamishwe mara moja na aendelee account kwa zile vitu zote ameuza, arudishie wenyewe. So far hakuna kitu amefuata kwa court order. Alienda aka appeal na appeal yake ikarushwa, akaambiwa afuate vile koti imesema.